أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswalini Mtume. Ndugu zangu, wenyeji wangu na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki mimi na wenzangu ambao nimeongozana nao kuweza kuonana tena kwa mara ya pili katika mji huu wa Kwamsisi. Nakumbuka mara ya kwanza nimefika kwenye mji huu na nikazungumza na Waislamu tukiwa na mzee akiitwa Mzee Hemedi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepata taufiki kwa mara nyingine tena ya pili. Na baada ya mazungumzo ya Sheikh Salum Bakari pale, kubwa zaidi, ndugu zangu, kaka zangu, wakubwa zangu na wadogo zangu, ninachokibeba mimi ni haya maneno ya Mungu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe wenzako, kwa sababu kukumbushana kuna wanufaisha waumini. Na kwa nini kukumbushana? Wakati mwingine huwa nakaa najiuliza, kwani tunahitajia mwadhini wa kazi gani? Wakati tunalo bango pale, imamu ametuandikia pale, swala ya alfajiri ni saa 11 na dakika 25, swala ya dhuhuri saa 7 kamili, swala ya alasiri saa 10 kamili. Sasa mwadhini wa nini? Na sisi tutajua kwamba sasa ne. Lakini mwadhini huyu huyu alikuwepo hata kipindi huyo mwenyewe bwana mkubwa, mtume wa mwisho, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hakuwahi kumkosea Mungu kwenye maisha yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwadhini huyu alikuwepo vile vile akiwakumbusha watu, akiwakumbusha wanadamu. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza, hii kukumbusha ya kazi gani? Mwadhini wa nini? Na muda tunaojua. Lakini si hivyo tu, swala za jamaa kubwa kubwa zile, licha hizi za kila siku, lakini tufanye swala za jamaa, swala ya Ijumaa ambayo lazima iwe na khutba. Sasa khutba za nini? Hakuna chingine kwenye khutba, ni kukumbusha watu tu, ni fadhakiri tu, ni kuwakumbusha wanadamu. Lakini swala za Idi, Eidul Fitri, Eidul Adha, lazima nazo ziwe na khutba. Malengo makubwa ni nini? Malengo makubwa ni kumkumbusha huyu mwanadamu. Lakini hata nafsi ya hizi swala tano zenyewe na muda wake uliopangwa, malengo makubwa yake zaidi ni nini? Ni kumkumbusha mwanadamu na Mungu wake.
Naam,
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard, mkimaliza kuswali basi tawanyikaneni, huyu aende shamba, huyu aende kwenye bustani, wabtaghu min fadlillah, alafu virozo hapa, wadhkurullaha kathira, Huko huko mliko mumkumbuke Mungu.
naam,
Sasa kwenye swala ni kumkumbuka Mungu, alafu Mungu huyo anasema tukienda kwenye bustani na kule pia tumkumbuke Mungu, tusimsahau. Hii ni kuonyesha kwamba hata kile kitendo cha swala chenyewe nacho pia ni kukumbushwa, ni wewe umkumbuke Mungu.
Na.
Ikifika ile saa 7 ile uje hapa umkumbuke Mungu.
Na.
Ikifika ile magharibi uje umkumbuke Mungu.
Na.
Lakini mbona ilitosha ile ilikwenda tu, nyinyi mkishatembea pia mumkumbuke Mungu, ilikuwa inatosha. Lakini ala, tuwe na muda maalumu vile vile kumkumbuka Mungu. Kwa hivyo inaonekana jambo la dhikra ni jambo kubwa sana, si jambo jepesi. Na maumbile, ndugu zangu, Mungu alivyotuumba sisi. Sisi Mungu ametuumba, asili yetu ni watu wa kumpwekesha Mungu. Yani haya maumbile yetu, asili ni kumpwekesha Mungu. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufunza maelekezo mazuri, anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, mtoto akizaliwa anazaliwa akiwa salama. Karibu mashekhe, karibu. Anazaliwa akiwa salama. Fa abawahu, sasa wazazi ndio wanaomtoa kwenye ule mstari wa Mungu, lakini yeye asili yake ni Mungu mmoja.
Na.
Na ndiyo maana kaka zangu, wazee wangu, hata mkiangalia huku kwetu Uzibuani huku, kabla ya Uislamu tulikuwa wenyewe na matambiko yetu, lakini ukiangalia ile matambiko kama kana kwamba kuna nguvu fulani hizo tunaitakidi zina uwezo zaidi wa kutibu kila jambo. Sasa mwisho ukienda utapata kwamba huyo ni Mungu, lakini tulikuwa tu hatumjui.
Na.
Kwa hivyo jambo la kukumbusha ni jambo kubwa na ni jambo zito.
Na.
Na mwanadamu maumbile yake ameumbwa kusahau, ameumbwa dhaifu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Billahi alaikum, hivi hamuoni kwamba sisi ni madhaifu? Hapa tukiangalia wengi wetu tuliokaa hapa, sidhani kama babu zetu waliozaa baba zetu wako hai, sidhani babu zetu waliozaa mama zetu, nyanya zetu wako hai, wote wamekushaondoka. Na sisi tuliopo hapa, wallahi tuna yakini wala hatuna shaka kwamba Mungu yupo. Hakuna mtu katika sisi hapa ana shaka kama Mungu yupo. Hakuna mtu katika sisi ana shaka kwamba kuna siku atakufa. Hakuna. Wa anna almauta haq, ndio tunavyosoma kwenye talqini. Lakini sisi wote hapa tuna uhakika wa 1000% kwamba ukifa haumaliziki, ukifa unaulizwa. Na sisi sote tunaamini kwamba kuna kiyama, kuna siku tutakwenda kuhesabiwa, tutaulizwa kila tulichokitenda, na tutakwenda kukabidhiwa vitabu vyetu. Vitabu hivyo la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kina kila kitu. Lakini billahi alaikum, mbona bado tunamkosea Mungu? Wa khuliqa linsanu dhaifa, ule udhaifu tulioumbiwa. Ilikuwa ingetosha peke yetu kwamba baba aliyenilea, babu aliyekuwa ananipenda hayuko duniani, ile peke yake ingenifanya siwezi kuacha swala tano. Ile peke yake ingenifanya siwezi mimi kuvutana na watu, siwezi kuhusudiana na watu, siwezi kufanyiana ubaya na watu. Lile peke yake lingenipa darasa kwamba mimi napendana na watu, nakaa vizuri na watu. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa mwanadamu, mwanadamu huyu bado anamkosea Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kubwa ninalolibeba kwenye msafara wangu, nabeba kukumbushana turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale tunayoambiwa yapo Yale tunayoahidiwa yapo na tutakwenda kukutana nayo. Mwisho nataka niseme kisa hiki kizuri ili niache fursa ya maswali mawili matatu. Kisa kizuri ambacho kinanipa darsa kubwa sana cha huu msingi wa Uislamu. Kwenye miaka ya 90 mwanzoni mwanzoni hivi, kwenye mji wa Arusha, kwenye hospitali ya Mount Meru, alikuwepo bwana mmoja aliugua kiasi kama wiki mbili, akalazwa hospitalini. Wiki ya pili ilipoingia, akataka aitiwe watoto wake wote waje. Mkeo akamwambia wanao wako makazini. Akamwambia la, waite. Basi kweli watoto wake wote wakaitwa. Walipoitwa akamwambia watoto wake, naomba mnisomee surati Yasin. Wakaanza kumsomea surati Yasin mpaka akamaliza kara la kwanza. Lilipomalizika kara la kwanza lile, akaambia wanangu, anipeni mkono. Akamwambia mimi hapa nilipo ndio naondoka hivi. Kuna mtu amekuja kutoka mashariki anakwenda huku magharibi. Ameniambia mimi nakwenda huku, muda sio mrefu nakuja kukuchukua tuende zetu pamoja. Anataka anchukue, anasema kuna safari tunakwenda, lakini msafari tunaokwenda kuna njia nzuri sana, ina miti mizuri imepambwa, anaambia tutakwenda zetu, safari yetu hii hapa. Kwa hiyo wanangu, mkae salama, mimi ndio safari hii. Anawaambia wanawe na mkewe. Akasema basi, wakaagana. Pomaliza akaambia sasa baada ya kuagana, akaambia endeleeni tena, nisomeni tena Yasini. Basi wakaendelea kidogo tu, yule bwana akageuza uso ukutani, Yasini haikumalizika, akawa amekusha kufa. Kisa kile kwa kweli mimi kiliniathiri kipindi hicho cha mwaka wa 90. Nikabidi niifanye safari kumtafuta huyu mzee. Alikuwa na ibada gani huyu mpaka amekufa kifo kizuri namna hii? Kifo mwisho wako unasomewa surati Yasin, unawaaga watu wako na unaonyeshwa huko unakokwenda, unasema barabara naiona barabara nzuri ya kupendeza safi. Alikuwa na ibada gani huyu mtu? Ilikuwa ni swala za usiku, labda usiku halali wanakesha. Kweli nikafanya msafara mpaka mtaa wa Unga Limited kwa wale wanaoitambua Arusha. Kweli nikaenda kumpata mjane wa huyu mzee na watoto wake. Nikawauliza, mzee wenu alikuwa na ibada gani? Lipi jambo kubwa alikuwa analifanya? Sababu amekufa kifo kizuri sana. Mama akasema mzee hakuwa na ibada yoyote ya kutisha. Swala tano alikuwa haziachi. Lakini kwamba alikuwa anakesha usiku na tasbihi nzuri kama kubwa kama ya kwangu, alikuwa hana. Lakini mzee alikuwa na kitu kimoja kizuri. Unaona hapa Unga Limited, mzee hajawahi kugombana wala kutukanana wala kuvutana na mtu yoyote. Huu mtaa wote unaishi vizuri na yule mzee. Mswaleni Mtume Muhammad. Kisa kile kiliniathiri sana sana, kwamba kumbe yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema ad-dinul muamala, dini ni kule kuamiliana vizuri na watu, kukaa vizuri, kupendana, kushikamana, muelewano, kushirikiana kwenye mambo. Umetokea msiba, sote tunashiriki. Imetokea harusi, tuko pamoja. Mwenzetu ana matatizo, tunamsaidia. Ad-dinul muamala, dini ni kuamiliana vizuri. Kumbe yule mzee ibada yake kubwa aliyoifanya ni mahusiano yake mazuri na wenzake. Kwa kweli nimeona zawadi hii na mimi niwape watu wa kwa Msisi leo zawadi hii wawe nayo. Baada ya kuyasema hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka Za kikao hiki na kwa baraka ya siri zilizoko katika lisaa hili, Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yote tuliyokuwa nayo. Lakini vile vile namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka za maswahaba watukufu na kwa baraka za Ahlul Baiti, kila aliyekuwa na matatizo yeye na mkewe na familia yake na watoto wake, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za maneno haya madogo ambayo tumemtaja Mungu, tumemtaja Mtume, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kila ambaye amekuwa na maradhi na ugonjwa, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo. Ya Rabbi tunakuomba vile vile kila ambaye ana shida yake, ana jambo lake, liwe la shambani, liwe la ofisini, lakini jambo hilo halijakamilika, Mwenyezi Mungu tunakuomba jambo hilo likamilishe. Mwenyezi Mungu vile vile yoyote ambaye ana maradhi, iwe ni sukari, iwe ni presha, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za Qur'ani, kwa baraka za Ahlul Bait, tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo. Lakini ya Rabbi, mwisho hali zetu za maisha ni mbaya, zinatisha, vyuma vimebana, shilingi imekuwa ya tabu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.